Hatukuwagi serious sana, unaweza tuitia kazi. Na pia kama wewe ni kampuni na ungetaka ku biashara yako ipeperushwe, hapa ndo mahali ambapo inaweza kupeperushwa na kufikia watu wengi zaidi. Kumbuka KUTV RISETOday inakuwa na watazamaji zaidi ya milioni 5.6. Angalia na uangazie tafiti ambazo zimeweza kufanyika pale katika mitandao. 5.6 million wanapata kutazama, na hao milioni 5.6 ndo ambao watapata kuwa tukiongelesha siku ya leo katika sebule ambalo tunaongelea kuhusu siasa za vyama. Video kama hiyo umeipata hapo hivyo, unaweza kuipata katika mtandao wangu wa YouTube @OJWANGMARIam. Vile vile pale unaweza kusema nasi, kama utashindwa unaweza ongea nasi upande wa Facebook @OJWANGMARIam, @KUTV Kenya, na nitakueleza vile ambavyo utaweza kufanya. Katika upande wa Twitter unatupata @KUTV_Kenya. Mimi mtoto wa Mariam unanipata @OJWANGMARIam. Siasa za vyama ndo tunaongelelea. Ongea nasi 0739 110 544. Niambie unafuatilia kipindi ukiwa wapi, niambie tukuchezee kibao kipi, kwa sababu vibao ni vingi. Tuko na saa nzima kuhakikisha kwamba tunakuletea matamu tena zaidi tena kabisa. Naam, mpenzi mtazamaji, kabla sijaweza kuwapa nafasi wao kujipigia firimbi, ni vyema nikwambie niko na nani katika sebule siku ya leo. Niko na Martin Liam Johnson. Eish. Huyu ni mkaaji wa hapa Nairobi, anajulikana kama shujaa wa mtaa. Martin ni mtu ambaye anajishughulisha na masuala ya biashara. Yeye ni afisa mkuu mtendaji ama CEO ukipenda, katika Shoe Closet. Kweli?
Kweli kabisa.
Ukweli kabisa. Yeye ni mtu ambaye anauza viatu. Nikikumbuka kuhusu mambo na kuuza viatu, na kumbuka kuna mahali panaitwa Fishwear. Sijui kama mpenzi mtazamaji umesikia kuhusu Fishwear 2020. Tazama hapo katika upande wa Instagram, utaona matamu ambayo yako pale. Utapata kujua tofauti ya kichwa na miguu, utapata kujua tofauti ya samaki na manguo. Vile vile niko na mwanabiashara mwingine ambaye anajihusisha na masuala ya kisiasa, anakwenda kwa jina John. John mtaani anakuita Jonte. Huyu ni mtu ambaye anagombea kiti cha wanasiasa upande wa Githurai 44 bado hapa Nairobi. Leo swala nzima liko pale upande wa Nairobi. Yeye ni mtu pia anafanya biashara, anauza mayai ya kutwanga.
Nauza mayai ya kupiga mayai boil.
Ukisikia Meja akisema gonga mbili, huyu ndio anaambiwa. Smoky yeye bado pale hivyo, lakini ni kijana. Watu ambao wamejikakamua kuhakikisha kwamba wanashikilia siasa za hapa nchini na watasaidia kujua, je, ni jambo gani la kuangalia, ni jambo gani la kuangazia unapochukua hatua ya kusema nataka kuingia chama hiki, ning'ang'ane, nipate kujua kama nitasimama, ndio nipate kiti niketi. Martin, salimia mtazamaji wetu na upate kumwambia ni nani.
Kwa majina naitwa Mato, mi ni founder na pia CEO wa Shoe Closet. Basically tuna deal na viatu juu watu hawezi tembea mguu tupu. Hii Kanairo lazima pia watu wanapiga look.
Ehe.
So basically muuzaga look na pia nimejihusisha na mambo ya community in one or the other. So that's what I do and that's who is Mato is. Yeah, I'm also a family man. Nina kijana wangu ambaye ana graduate leo na wish all the best kwa life yake. Yeah.
Amatovu kama vile umesikia ni baba. Jonte, sema nasi.
Kwa majina naitwa John Mbatia, that is kwa ID. But mtaani wananiita John Tewa Smoky na mayai. So I've been in the business ya kuuza mayai na masmoky for the last, I don't know, 7, 8 years.
Kwa hivyo biashara hii inalipa hii.
Biashara yenyewe iko sawa.
Watu wanagongewa.
Biashara yenyewe imenisaidia manake ndio inaniangalia familia. Pia niko na watoto mahali wakubwa. My first born ako 8 years. So mimi si kijana mdogo. And the same business inanilipia shule. Mimi ni student bado hapa hapa KU. And the same business imenifungulia biashara mingi mtaani. Niko na pikipiki kadhaa.
Hey.
Nimeandika watu mtaani. The same same business, yeah, imenifungulia mambo mengi sana. Nimenunua shamba kutoka kwa ile ile biashara.
Jonte wa Smoky na siasa.
Na mayai. John Smoky na siasa, it goes way back 2 years. Watu after nimejulikana mtaani, nimekuwa mtu wa watu. I'm this social person.
So ikafika mahali nikaona kidogo mtaani hatuko represented vizuri. Wananchi wakaniambia, "Jonte, you're connected to every other person in the community, vijana, wamama, wazee." Na kidogo pia kitabu nimechambua, miaka imekubali na familia. Nikasema, "Ah, mbona nisijitupe kwenye siasa pia?"
Ukweli kabisa.
Maanake nimetaka kujituma, nimetaka kuchange the community, but kidogo ukiwa hauna ile nguvu kiasi ya kufanya change kwa society inakuwa changamoto. So nikasema maybe I should try with the MCA, and as we speaking, mimi sipiganii MCA tu, kwa vile naangalia kesho, sisimamii kwa MCA.
Kweli kabisa.
MCA tu ni ile the first step.
Hatua ya kwanza.
Hatua ya kwanza. Nataka kuingia UMP, senator, governor na Mungu ambaye anatuangalia sisi sote, nitakuja siku moja kusimama president.
Siku ya masiku utakuwa rais.
Siku ya masiku.
Tutakuwa tukiangazia siasa ambazo unachapa hapo baadaye. Kwanza kabisa ningetaka tuangalie kitu ambacho tumekiwekelea hapa mezani, siasa za vyama. Vijana wengi kwa sasa, vijana tuongelee vijana wanataka kuingia katika wanasiasa na wanajiuliza nitaingia chama kipi? Mato, nini vijana uangalia kabla waseme nitaingia chama hiki ama hiki?
Kitu sana sana vijana wanafaa waangalie, one, siasa it's all about numbers na wave. Ita depend one with where you are. Ukiwa kwa region stronghold, tuseme currently tuko na, naona tuko na UDA na tuko na Jubilee na tuko na NASA. So ukiwa unaangalia waveline ya dynamics za siasa ile area yenye uko, then ita determine ile chama unaweza decide kuchukua. On the other hand, pia area yenye unatoka ita determine kama chama is it necessary ama pia unaweza go independent. So saizi unaangalia chama na unaangalia pia hiyo chama ukiingia, lazima ukubali kama wewe kijana lazima utajituma. Yeah.
Kwanza kabisa umetaja kuhusu mawimbi ya kisiasa, tunaangazia siasa kipi kinavuma na kinavuma wapi. Kwa hivyo mtu ambaye ako tuseme upande wa magharibi, kuna chama ambacho kitakuwa kikivuma huko, hata kama kingine ndo kinavuma sehemu nyingine, utaangazia mahali uliko kunaendeleaje. Jonte, wewe kwa upande wako vijana wataangazia nini sana sana kabla ya kujihusisha na ama kusema nitaingia chama hiki au chama kile?
Shukran Bwana Ojwang. Vijana kwa saizi sana sana wakati campaigns zinakaribia huwa wanaangalia ni chama kipi mtaani wanasema kinakula. Ushakuta?
Tukisema kinakula tunamaanisha?
Kusema kinakula ni kumaanisha chama kipi kiko na sauti kuliko kile kingine. Na vile ambapo Martin amesema kwa saizi utapata ni UDA inakula. Wananchi ama vijana watasahau kuangalia kiundani chama chenyewe, ideologies zinaambatana na wewe mwenyewe, zinaambatana na yale matarajio ambayo unaweza taka katika chama. Ushakuta? So wakati mwingi sisi kama vijana tunajisahau, tunaenda na mawimbi. Saa hizi utapata mtu anasema mimi niko UDA, niko UDA, kwa sababu kila mtu yuko UDA. Ukamuuliza UDA yenyewe inamaanisha nini, hata ajui UDA inasema nini, ajui viongozi wa UDA ni nani. Ushakuta? Lakini ningehimiza vijana mtaani ambao sisi ndio wengi. Yes, ukiangalia demographics sisi ndio wengi. Ningewahimiza wachambue hivi vyama, wajue ideologies, wajue hawa viongozi. Ni vizuri pia kuangalia hawa viongozi ni viongozi kweli ama ni viongozi pia ambao wanasonga na mawimbi.
Ukweli.
Utapata kuna viongozi wengine wana take advantage ya chama kipya kwa vile maybe structure ya chama chenyewe kikana pesa.
Ukweli.
Kama saizi chama cha UDA kina pesa, kila mtu atajibwaga kule. Wengine wako na nia zao.
Ukweli kabisa. Tuongelele vyama vipya, vyama ambavyo vinachipuka. Kuingia chama fulani lazima kuwe kuna hela. Wewe kama mtu ambaye anataka kuwania kiti fulani utaitishwa. Je, mtu kuingia hivi vyama vipya ataingia kwa sababu ada yake itakuwa kidogo ama hela zake za kuingia pale kujiandikisha zitakuwa kidogo, ama huwa wanaangalia nini ndio waingie vyama ambavyo vinachipuka, Mato?
Unajua nimekuwa kwa biashara na siasa for long. Na ukiangalia watu wengi waga wanakimbilia hizi chama zingine, maybe juu wamefeel That the big, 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 big chama, the tuseme kama UDA ama the rest, wanafeel hawana room ya tuseme, unajua ukiwa kwa chama lazima mtago nomination, na kwa hiyo nomination ndio ita determine flag bearer wa chama. So unakuta kuna mtu ataka hivi chini apige hesabu one, nita waste a lot of resources nikipigania nomination ya hii chama, na at the end of the day wizi ninaingililiaga corruption na nini na nini, na sina hiyo muscles yote. So I love to go to a small party yenye mi nitajiuza mimi kama Mato. Tuseme nimeamua kwenda na chama inajiita Wanyonge Party, sababu nimeona saa pia kuna Hustler Party. Sasa ni form yangu inajiita Maskini Party. So nitaambia itabaki nimeenda hiyo chama ndogo, na of which in one or the other saa zingine inakula. So unaona hata gavana bado aliingia na chama ingine, watu wako wanatarajia.
Ukweli.
So saa zingine pia hizo small axes waga zina cut big trees, but it all depend na personality yako. Wewe personally, wewe na watu uko na touch gani na watu. So your touch with the people ndo waga ina determine hata ukiwa kwa chama ndogo aje bado unaweza waiki.
Unaweza wahi kiti.
Yeah.
Mato, umeguzia swala muhimu sana, swala la watu kusema sina nguvu hapa hivi. Ukiangalia watu ambao tuseme mnapambana na wao kisiasa pale hivyo. Ndio maana ukasema watu ambao ni wanyonge, watu kama vile Frank Meja Maina na mahasla wengine wanaweza jitengenezea kachama kao hapo hivyo, waseme sisi hatutaingia UDA kwa sababu hatuna nguvu, hatuna hela, mkate pia kupata ni ngumu, tutengeneze chama chetu. Ningependa kuuliza Jonte, ukisema utaingia chama hiki ama kile, je, huo unaangalia watu ambao wako katika chama hicho na mnataka kiti sawia? Kwa mfano, wewe ukitaka kiti cha MCA, utaangalia ma MCA wengine ambao wanagombea na chama chenyewe kabla ya kuingia.
Mr. Ojwang, samahani, ni vizuri kuangalia wenzako katika mechi. Na okay, wacha nijiongelee mimi mwenyewe. Mtaani najulikana, si ndio? Na wenye tunasimama nao kama MCA pia wanajulikana. Na sisi sote pengine tunataka hichi chama ambacho tunakula ambacho ni UDA, sisi sote tunataka kuingia pale. Ushakuta? So ni vizuri unajiangalia wewe na mwenzako. Alafu kati yenu nyinyi wote nani ako more connected to the party? Kwa sababu utapata kuna wale wako na connections. Na hii Kenya unasikia connections muhimu. Connections muhimu. So ukiona kidogo hapa hivi kama hauna connection, most likely at the end of the line pale hivyo kupata ile tikiti itakuwa taabu.
Itakuwa ngumu.
That's why people opt kwenda na hizi chama ndogo, ambapo saa hizi chama ni kibao, chama ni vingi, lakini tena ukiangalia chama option ama alternative, kuna vyama ambavyo huwezi ingia navyo katika siasa. Kwa mfano huwezi enda mahali kama Kisumu alafu utake kuingia na chama fulani, kwa sababu kule kuna chama ambayo huko ndio inasema ubabe wa vyama.
Ubabe wa vyama.
The same thing, huwezi enda Central alafu utake kusimama na vyama vingine. Definitely asubuhi mapema utakuwa ushaondolewa katika mechi, hata ukuwe na umaarufu kiasi gani.
Ushangu. Hata ukuwe na umaarufu.
So kidogo ni vizuri pia unajiangalia nani na nani mnasimama na yeye katika hii competition. Naam.
Inakuwa kuntu kabisa. Mato, kila chama hukuwa na mwenyekiti ama mwenyewe. Ni jambo la busara kuangalia nani mwenye chama hiki ama nani anapeperusha bendera ya urais kabla ya kuingia chama chenyewe, kwa sababu unaweza pata ameanzisha chama na pengine yule ambaye anapeperusha bendera ya pale hivyo hana umaarufu katika nchi. Jambo lile litafanya wewe kama mtu ambaye anataka kuingia wanasiasa ukose kuingia chama kile.
Kuna a lot of things that waga zina determine win katika any politician. One ni ile party umejiaffiliate nayo, waga ina determine win yako. Two ni wewe binafsi as a person, na three ni kama unajitambua. Unanipata? So unaweza kuwa umesimama kama venye Jonte amesema, umeenda kusimama huko Kisumu, na Kisumu watu wanasema baba podepek, huko wanatambua baba, na umeenda huko kwa kuambia story ya Ruto.
Alafu umeenda huko umeanza kusema stori za mama.
Umeenda huko umeanza kuambia story sijui za wheelbarrow, hawatakusikia, wanasikiza baba. Na Hiyo kusikiza baba, wewe hata ukienda huko unaimba Ruto, hata kusikia hata uko na leadership qualities gani. So wewe kama umesimama na chama na flag bearer wako ama party leader wako, ile area anasimama atambuliki, in one or the other una prepare downfall yako kama politician, kama mwanasiasa, kama kijana mdogo ambaye unataka kuchukua kiti, sababu it's 1 out of 10 waga wana make it that style, of which si rahisi. Na 1 out of 10 ni inamaanisha uko na financial muscle strong ku beat the odd, sababu siasa za Kenya na pesa zitaambatana.
Ni pesa. Siasa za Kenya inakuwa sana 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 ni pesa. Jonte, pengine kwa upande wako, upande wa Kiambaa siku kama ya leo na Muguga, wadi ya Muguga, kuna vyama viwili pale vinapimana nguvu. Kuna Jubilee na kuna UDA. Je, chama ambacho kitaweza kushinda upande wa Kiambaa na kile ambacho kitaweza kushinda upande wa Muguga, inamaanisha kwamba hivi vyama kile ambacho kitashinda kitapata waaniaji wengi ambao watakiingia, na kile ambacho kitaanguka unaona kama kitapata kupunguza umaarufu wake ama kutaendaje?
Vizuri kabisa. Mwanzo hata nilikuwa nataka kuongelea mambo ya Kiambaa na Muguga kwa sababu ina shape politics ya Kenya vikubwa sana leo. Kwa mfano, Kiambaa utapata ni mahali Uhuru ambaye ni rais wetu amekuwa akiongoza for a while na amekuwa na usemi kule. But chama kipya hichi cha UDA utapata kimekuja na uzito sana kule hivyo, na itakuwa changamoto kwa rais wetu kwa sababu bwana UDA ambaye ni naibu wake amepenya sana kule na amemwaga hela na chances are very high that atashinda. UDA kule itachakua. Lakini kama system haitataka kwamba rais apate kuaibishwa, kuna vile kutachezwa. Lakini chances are very high that UDA itapenya na ikipenya itashape Mount Kenya region come 2022.
Ukweli kabisa.
Naam.
Mtazamo wako Mato?
Siasa za Kiambaa ni moto sana.
Ni tricky.
Na one zita tell a lot about the politics ya 2022, kaa venye pia tuliona Msambweni na venye pia tuliona area za Western. So now it's ni kaa siasa za system na the other side. Na honestly speaking, ukiangalia venye kuko inaka UDA wameji market sana. Sasa sijui kama ni monkey iko kwa soko, watu wanajama, wako na numbers as such. So in one or the other, siasa za Kiambaa zitakuwa determined na numbers na pia ule mwenye atacheza kadi yake poa, sababu hii siasa na kuhesabu kura pia kuna wenye wanahesabu. So na wakihesabu ndio wataamua nani ameshinda. So wakishaamua watatuambia. So watatuambia nani ameshinda.
Haya ni sawa kabisa. Mato, bado nikiwa kwako nikuulize, kuna miungano ya kisiasa inapata kutokea, unapata kama kuna NASA inakuwa na vyama kadhaa. Kabla uingie chama fulani, ni jambo la busara kuangazia chama hiki ni cha mrengo gani ama ni cha muungano gani?
Ni poa sana kuangalia hiyo chama iko affiliated na chama gani, sababu na pia kama wako affiliated, ukiangalia kama Lang'ata, mtu kama Nixon Korir alishinda candidate wa ODM na 1000 votes, na kuna candidate wa Wiper pia alisimama the same same region akapata kura 5000. So unaona hii pia coalition inafaa ikuwe wanasikizana design ya mtu mwingine ama party ingine isisimame tusupport mtu mwingine. Sasa unaona Nixon Korir alibahatikia disunity ya coalition ya NASA, ambapo kama huo nini candidate wa Wiper angesimama, obvious hizi kura 5000 ama 3000 zingeendea candidate wa ODM na angeshinda.
5,000 zingekuwa na mwingine na angeshinda.
So hii coalition pia ikuwe honest. It's all about honesty, sababu ni kama vile saizi pia naambia vijana wengi mtaani, tukisimama wengi tutagawanya kura.
Taanguka sote.
So eri tu kila mtu anaweza swallow hizo ra self greediness na angalie venye kuko, one mimi kaa kijana, tuko vijana kaa 10, badala tusimame vijana kaa 10, wacha tusupport mmoja wetu aomoke, na yeye akiomoka asitusahau, atutoe kwa mawe.
Ukweli kabisa. Ukweli kabisa.
So that's the way to go.
Jonte, sijui wewe maoni yako ni gani kuhusiana na swala nzima la siasa za vyama na miungano ya vyama. Kabla hujaingia chama fulani, ni muhimu uangalie hiki chama ni cha mrengo fulani.
Ni vizuri always kuangalia, kwa sababu hata ukitaka kusupport football team unaangalia wachezaji, unaangalia coach ni nani, unaangalia tactical team iko vipi. The same thing, ukitaka kuangalia mrengo ambao wa chama ambao unataka kujoin, ni vizuri kuangalia nani wako katika hiyo nyumba, nani kiongozi wa hiyo nyumba. Kwa saizi utapata vyama vingi ambavyo vipo ni vile ambavyo zimekuwa recycled. Utapata viongozi ni wale wale, ni jina tu wanabadilisha. ODM ni ile ile, ni jina tu inakuja inabadilishwa, unasikia imeitwa NASA. But wale watu ambao wako kule ndani katika hiyo nyumba ni wale wale. But it's high time that Kenya tukitaka ku attain Vision 2030 tuangalie nani viongozi wa hivi chama, wako na ideologies mpya ama ni wale wale tu wa kitambo wamejivalisha nguo nyingine kutoka nje, lakini ideologies ni zile zile.
Ukweli.
So ni vizuri uchambue hivi vyama, uangalie chama chenyewe kiko na nani na nani ndani, wako na ideologies zipi ambazo zitaweza kutu push towards attaining Vision 2030 na kusonga mbele.
Naam. Inakuwa kuntu kabisa. Mpenzi mtazamaji, mjadala unaendelea kushika moto hapa hivi tukimalizia malizia kwa sababu ya muda, na tunajiuliza, je, vijana uangalie nini kabla ya kuingia katika chama fulani cha kisiasa na mambo kama yale. Pia wewe uko na nafasi ya kutoa maoni na mapendekezo yako kuhusiana na mada yenyewe. Kama uko pale upande wa Facebook, unatupata katika ukurasa wetu rasmi wa Sura Kitabu, yani Facebook fan page KUTV Kenya. Unaacha ujumbe wako hapo hivyo na nitapata kuwa nikiusoma. Kama unatumia rafa ni 0739110544. Nambari hii bado ndio nambari ambayo tunatumia pale katika WhatsApp, lakini kama uko Twitter unatupata @KUTV_Kenya, mimi unanipata @OJWANGMariam, na itakuwa tamu tena zaidi. Nitakuwa nikiuliza swali la mwisho kwa sababu ya muda, lakini kabla ya hayo pia mtakuwa mkinitafutia methali na maana yake katika kipengee cha tuhamasishe tufurahie. Huwezi kuja pale sebuleni na ukose kutoka hapo kama umedondosha methali, watu wahamasike na wafurahie. Kuna swala la watu kuenda wakiwa binafsi, unasema mimi siingii chama chochote, kwa kimombo inajulikana kama independent. Ni swala ambalo linakuwa na kautata kiasi, kwa sababu saa hizi ukiangalia tu hivi unajipata uko kwa chama fulani na huku umetarajia. Mato, swala hili unalionaje?
Mimi basically personally siwezi vie kama independent. One reason yangu ya kuvie ni nishinde, nisaidie watu wenye wamenisupport kuchukua hii kiti. Na ukigo na independent party, chances yako ya kushinda ni 1 out of 10. I'll still repeat that. Sababu vote pattern ya Kenya, they go with tribe, na party affiliation na hiyo region, chama gani kaa venye Jonte amesema inakula. So na ukiangalia, tuseme umesimama Central, si ndio? Tuseme kama siasa za last time 2017, Central Jubilee ilikuwa inakula. So mtu yote akiamka walikuwa wasemaga ne thuti, ne thuti, suti suti suti.
Ni suti suti.
So hata ukuwe kiongozi bora aje, hawa watu wa mashinani watapigia suti kura. The same way pia tunakam 2022, ile chama itakuwa inakula in a certain region ndio ita determine Na nani atashinda, na wewe ndio ushinde, lazima upite party nomination.
Kama utaingia ama utaingia.
Na hizi party nomination lazima ukubali kurudi mfuko na pia ucheze kachafu. Na naweza kukumbusha scenario moja maybe ilifanyika.
Ukweli.
Unaona Jaguar ndio akuja kupatiwa na Jubilee ni nomination hapa Starehe, ilibaki watu hadi wamelia bana, sababu
Nakumbuka watu wakilia pale Pangani kwa barabara.
alikuwa amenyang'anywa na huyu mzae, sababu mzae aliamua kaa mbaya mbaya.
Ehe.
So ndo nakwambia siasa za party waga
That's serious.
that serious na that tricky.
Ukweli.
So itabaki mtu kama independent. Siwezi advise mtu ago independent, uwe jitume.
Ukweli kabisa. Swalo hilo hilo bado ambalo ni swali la mwisho nalirusha kwako kama mpira, akirushiwa pale hivyo Abraham amrushie hapo hivyo akina Timoana na wapoteze Chelsea hiyo. Nikuulize Jonte. Sijui kama wewe umeangalia simu yako na ukajipata uko katika chama fulani ambacho uko unatarajia. Jambo hili litafanya watu ambao wanataka kusimama kama independent mwaka ujao wakose nafasi ya kusimama, kwa sababu vitu vingine ni kama kupanda mchongoma, kushuka inakuwa ndongoma.
Personally mimi binafsi sijapata message ya kusema mimi nimekuwa registered katika chama chochote, na itakuwa vibaya sana kujipata katika chama ambacho personally sijakuwa registered, sijataka mimi mwenyewe kujihusisha nacho. But nilikuwa nataka kumkosoa mwenzangu kidogo, sababu ndiposa uende independent, kuna reasons ambazo zinafanya mtu afanye kuenda independent. Kwa mfano, mimi Githurai utapata ndio kuna watu ambao ni wengi, kabila ambalo ni wengi kule, lakini at the end of the day unataka kuwa na uongozi ambao ni uongozi bora ambao umebeba kila mtu katika jamii. Utataka kubeba Wajaluo, Wakisii, Wakamba, Wakikuyu, na hakuna chama moja ambacho kinasimamia watu wote. So the moment mtu unaenda independent, unapata kusimamia watu wote. But sijasema naenda independent. Cha muhimu ni wakati ukifika, nitakaa na wadau wangu, nitakaa na wazee, watanielekeza vipi tutafanya kufata, njia ipi tutafanya kufata.
Ni kweli kabisa.
Lakini ni vizuri katika kuchagua chama ambacho unasimama nacho, kikuwe chama ambacho kuna nguvu, sababu nominations pia si rahisi. Chama ambacho kina nguvu ndicho chama ambacho kinakula mtaani.
Ukweli kabisa. Tukimalizia, tumefikia kipengee ambacho ni muhimu tena zaidi. Hapo ndo wanaambia mtazamaji anakaa akiwa macho, anakaa akiwa ange. Unachukua kalamu na karatasi, uhamasishwe na ufurahie. Mato, naanza kwako, tupe methali na maana yake tufurahie.
Mesa methali gani? Unajua
Mato anauliza methali gani?
ile ya mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Kweli kabisa.
So nataka kuambia sana sana vijana, saizi life imekuwa hard na COVID pia imeturudisha down, but tusilie, tusikae down, tuamke, tujitume. Kuna a lot of opportunities huku nje within hata you yourself, na unaweza jituma.
Ukweli.
Personally nimekuwa kwa industry ya viatu for almost 2 to 3 years, na market line yangu na command through online, sababu watu wa online ni wengi sana. So ka personally niko na contacts around 6000 kwa simu. So in one or the other nikipost hata kwa status yangu sitakosa wateja.
Ukweli.
So nataka kuambia vijana wengi hapa, kuna a lot of things huku nje, watu wajitume, waangalie what you love, na kitu unapenda lazima ya God pia ataibless. So ni watu wajitume, na ndo kwa maana nimetumia hiyo mtaka cha mvunguni sharti ya nne.
Sharti ainame. Methali ambayo ni kuntu tena kabisa, Mato naifurahia. Jonte, malizia na methali yako kuhamasisha tufurahie.
Mwanzo nataka kushukuru kwa kutupa hii fursa ya kuja hapa hivi na kujiongea masuala ya siasa. Kisha katika methali kidogo ni tricky, but ningesema kuwa mgaga na upwa hali wali mkavu.
Kweli kabisa.
Vijana kule mtaani, msiketi tu, jitume, jitume, na mwisho wa siku hautakosa kitu.
Ukweli. Watu wajitume na mwisho wa siku hawatakosa kitu. Sijui kama umesema mahali unaweza kupatikana huko nje Mato.
In case watu wanataka services zako.
Facebook unaweza search at Martin Liam Jansen. Instagram the same. Alafu contact number yangu ni 0717 276 188. Hiyo bado ndio M-Pesa, hata saizi ukituma utaconfirm italeta jina yangu.
Ehe.
So hizo ndio tagline zangu, na pia Instagram unaweza search at Shukloset, Shukloset, na you'll find me there. So kamini tupige biz.
Kweli kabisa.
Biz ni poa, na pia kunaga kitu poa kama kula do yako.
Kweli kabisa. Jonte, tukupate wapi?
Yes. John T mtanipata kwa John Mbatia into bracket MCA. Hapo ni pale Facebook. Twitter utanipata @MbatiaKenya. Wapi pengine? Instagram utanipata Mbatia Kenya.
Ehe.
So in short, ukitaka kunitafuta tu search Google Mbatia Kenya, utapata details zangu zote, zitakuconnect LinkedIn, everywhere, Telegram. Alafu namba yangu ya simu ni 0724 128 779.
Ukweli kabisa. Mpenzi mtazamaji, ndivyo hivyo tunapata kukamilisha sebule hii ambayo tumekuwa tukiongelelea siasa za vyama, na tumekuwa tukisema pale hivyo sisi kama vijana kitu ambacho tunahitaji kufanya ni kujituma, eh? Ni kujituma. Kabla sijamaliza sebule yenyewe, ningependa tu nipitie feedback kiasi pale hivyo upande wa Facebook sana sana. Naona watu wanaendelea kujituma, wengi wanasema kunani pale hivyo. Tunaangazia maswala ya siasa na vyama. Naona Liz Ngugi anasema good job to John TMCA Githurai 44. Huyo ni mtu anakujua. Bana, na tukifika huko bana, una make sure watu wanakula zimuki huko na mayai, unagongewa mbili. Naona Fishtown KE anasema watching from the city of angels. Kweli kabisa, tunasema shukran tena kabisa. Waithera Ngugi anasema kazi safi. Kazi safi hapo hivyo. Na vile vile kuna Ridge Shi Ramirez. Watu mna majina bana. Na mnawezaga aje kuandika haya? Good job, anasema good job tena kabisa. Sebuli yenyewe ningetaka tuikamilishe na methali ambayo inasema mtegemea nundu haachi kunona. Mtegemea nundu haachi kunona. Maana yake kamili ikiwa ni mtu ambaye anakaa karibu na mtu fulani atapata kupokea kitu. Mtu ambaye ako na marafiki atapata kitu. Lakini kama uko na maadui ambao ni wengi kama Frank Major Maina, bado utapata kitu ambacho ni masomo. Mtegemea nundu haachi kunona. Tutapata kukamilisha sabuli yenyewe, usiende mbali.